Jina lake sifu,
Sifuni, oh jina lake,
jina lake sifuni,
oh sifuni, oh jina lake, oh abudu,
abudu jina lake, abudu
oh jina lake, abudu, oh jina lake,
jina lake, abudu
abudu jina la Yesu, oh abudu, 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 oh inua,
jina lake, abudu jina lake, inua jina lake, inua jina lake, inua
inua, inua, oh jina lake, oh inua, oh jina lake,
jina lake, inua
oh inua, oh jina lake.
jina lake.
Inua sauti yako, liinue jina la Bwana. Anastahili kuabudiwa, anastahili kusifiwa. He is worthy, he is worthy, he is worthy, he is worthy.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais wa nchi ya Jamhuri ya William Samoei Ruto pamoja na First Rachel Ruto, Presiding Bishop wetu Daktari Your Excellency Sakaja, Governor wa County ya Nairobi, CS Anna Cheptumo, CS Kipchumba Murkomen, viongozi wote waliofika wa serikali pamoja na wachungaji na maaskofu walio mahali hapa na waumini wote wa kanisa la Africa Inland Church hapa Ziwani na makanisa yetu ya Nairobi, wale waliowakilisha, niwasalimie wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaadhimisha miaka 70 tangu kanisa la AIC liingie hapa Nairobi, na kanisa la kwanza lilikuwa AIC Ziwani. Na kwa hivyo tunaposhangilia basi tuonyeshe nyuso zilizo na furaha kwa sababu ya jinsi ambavyo Mungu ametutenda. Hivyo ninaposema Bwana Yesu asifiwe, basi tuweke sauti kubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusikie shangwe na vigelegele. Basi mniruhusu tukiwa tumesimama hivyo nimwalike Askofu Samuel Mugo wa kutoka kule Central Area ili atufungulie ibada kwa maombi tukiwa tumesimama. Nimwalike pia Elder John Wambua akaribia hapa ili atupe wimbo wa kuanza ibada yetu tunapoendelea kusherehekea na kumshukuru Bwana kwa wema wake. Karibu sana Askofu.
Basi ndugu zangu na watumishi pamoja nami, naomba kwa unyenyekevu mwingi tuinue mioyo yetu tumsifu Mungu kama vile neno lake lasema katika Zaburi 98 mstari wa kwanza na wa pili. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtenda wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Baba Mwenyezi, Muumba wa nchi na mbingu, sisi kama wana wako, kama watumishi wako, kanisa lako ambalo Bwana ulianzisha, tuanja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani ndani ya mioyo yetu kwa yale yote ambayo umetutendea na baraka zako ambazo umetupatia.
Asante kwa kipawa cha siku njema kama hii ambapo Bwana tumekutanika pamoja tuweze kukumbuka uaminifu wako kwa kanisa lako, tuweze kushukuru na pia tuweze kushangilia na kufurahi kwa sababu ya upendo wako mwingi juu yetu.